Karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube pekee ya kimichezo. Sisi kazi yetu ni kuzungumza mpira, kazi yetu ni kuongea soka. Pasi shaka wewe unayetupata, endelea kuwa nasi muda wote, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Mangala TV. Dirisha la usajili likiwa limefunguliwa rasmi toka tarehe 15 ya mwezi wa sita, vilabu vinatakiwa vifanye maboresho ya timu zao. Dirisha hilo litahudumu kwa mwezi mmoja mpaka tarehe 15 ya mwezi wa sita. Taarifa rasmi kutoka katika uongozi wa Yanga ukithibitisha moja ya mchezaji mshambuliaji hatari kabisa wa klabu hiyo Joseph Guede. Mchezaji huyo amepewa tena kandarasi nyingine akiongeza mkataba. Mkataba wake huo utatamatika baada ya miaka miwili. Yanga wameamua kumwongezea mkataba Joseph Guede. Je, hii ni sahihi kwa walichokifanya? Kuelekea michuano ya kimataifa, mshambuliaji huyo ana kitu cha kuwapa klabu ya Young African.
Na mimi naweza nikasema Yanga wapo sawa kumpa kandarasi ya miaka hiyo miwili kwa sababu wamemwamini msimu unaokuja atawapa kitu fulani. Lakini ukiangalia tena kwa upande wa mashabiki pia na baadhi ya viongozi bado kuna mvutano, kuna baadhi ya wamhitaji na kuna baadhi ambao wanamhitaji. Hii hapo inakuja kuzua taharuki kubwa sana kwa uongozi wa Yanga pia kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu bado haieleweki. Na ukifuatilia kweli Guede amekuja dirisha dogo kwenye ligi yetu ya Tanzania hapa NBC, kaja dirisha dogo, lakini tukiangalia toka ameanza kucheza game zake, toka ameanza kuscore, hajascore goli nyingi sana. Pia uwezo ambao walitarajia mashabiki kuja nao na viongozi uwezo ambao walitarajia kwamba
Tumeona Joseph Guede akikosa sana magoli, kitu ambacho kinatia sana mashaka. Wewe unahisi kumwongezea mkataba ni sahihi, kwa maana wapi kile ambacho wao wametarajia?